Wajinga. Kwa nini? Kwa nini atuambie si wajinga? Sisi aondoke, aondoke. Tunamtaka mkuu wa mkoa aje.
Dada wa TARURA na kuomba toka uende. Umeshindwa kufanya kazi ya barabara. Kwa hiyo toka nenda zako tu. Mnakuja kula kodi zetu, alafu mnakaa mna relax tu. Unatuvalia suruali leo bana. Pesa yetu unatuvalia suruali leo bana kweli? Mmetuchoka sisi eh.
Tunataka maendeleo, hatutaki madharau. Tunataka maendeleo.
Kama hapa tuko Tanzania sio Somalia. Na kama itatumika nguvu kwa sababu ya tumefunga barabara kukudai haki yetu ya msingi ya barabara. Moja ya mahitaji muhimu ya binadamu ni kiopo ni miundombinu. Hii barabara ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 10 sasa hivi tunateseka na barabara. Hapa tuliko tuna wazazi wetu wako Nkwaranga. Sio chini ya watoto watano wamevunjika kwa ajili ya hii barabara. Chanzo ni barabara kuwa mbovu, wanapitisha greda siku ya kwanza, ya pili wanaondoka, wanachukua vifusi kwenye milima yetu na kwenda kutengeneza maeneo ya jirani.
Ndio inasababisha watoto hata shule. Mimi watoto wangu wana siku mbili, jana na leo hajaenda shule. Kisa ni barabara, na watoto wangu wanasoma Kinana na Terati. Hii barabara ya kupitia Terati kupitia kwa mwenyekiti pale, ile daraja linapitisha maji. Watoto wanaweza kazumbwa na maji pale, ndio maana nimehofia hiyo watoto wasiende shule. Haya, kuna mmoja anasoma hapo Kinana hapo wa kike. Nimeshindwa kumpeleka shule sababu ya barabara imekuwa mbovu. Unaogopa mtoto je, jioni unaweza kupiga simu kumwambia mtoto arudi kwa sababu ya maji.
Toka asubuhi tuko hapa tumeandamana kuhusu barabara kwa sababu kuna mtoto aliyetaka kufia kwenye eneo la barabara hii. Barabara ni mbovu, wamechimba mtaro kama hema. Nilikubali mtaro leo limesababisha mtoto kutaka kufia kwenye hiyo barabara. Tunataka barabara. Isitoshe, tunachotaka kujua, mlima Kwaru tunao. Kwa nini hatumwagii kwaru kwenye barabara yetu? Na serikali inauza kwaru, lakini sisi hatumwagii kwaru. Tunachohitaji ni kutengenezewa barabara.
Sisi tunachotaka ni barabara. Tunataka tueleze ile hela zimeenda wapi. So anajenga magesti kuja kutumalizia vibinti mashuleni huko chini. Sisi hatutaki ujinga. Sisi tunachotaka ni barabara tengenezwe. Leo hatuondoki mpaka barabara itengenezwe.
Kuheshimu hata mitutu ya bunduki.
Hatujawaomba tulete polisi. Sisi tumeomba serikali ilete gari, kazi ianze sasa hivi. Wao wameenda kututia polisi. Acha wakaangalie na wenyewe waone kilichokuwepo huko chini. Wakija hapa ndo watajua wananchi wanalia kwa sababu gani.
Wewe ni balozi?
Ndio.
Waambie wananchi.
Jamani tusikilize.
Sikia.
Sikilize jamani.
Nyinyi wananchi mkijua fujo sisi tutaondoka. Lakini ni vizuri mkatusikiliza. Tusikilizeni, hatujaja kucheza hapa. Mkileta fujo tunaondoka. Acheni ujinga. Sikilizeni mnachoambiwa na viongozi. Kama mna viongozi wengine sasa muwaite waje wafanye kazi. Nimesema mkuu wa wilaya amenituma hapa na mkuu wa mkoa anafahamu hili tatizo. Mnamtaka mwingine wa wapi? Sasa msikilize.
Endelee mkuu.
Mnakosea. Sasa nisikilizeni. Watu wa Murieti na Nadosoito.
Ndio.
Na mimi ni mkazi wa Nadosoito, mtaa wa Mashariki.
Sikilizeni bana.
Naishi hapa shule ya Feliz Mbalamwezi. Na hapo ndo nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo hii barabara inanihusu kwa 100%. Sasa kama nimetoa kauli mbaya kwa wananchi kuwaita wajinga, naombeni mnisamee. Sawa jamani. Sawa sawa. Naombeni mnifanyeje? Mnisamee.
Tumekusamee baba.
Sawa sawa. Jamani. Sasa naombeni tusikilizane basi. Si mmeita serikali hapa?
Ndio.
Serikali si imefika?
Ndio.
Kinachotakiwa ni barabara kufanyeje?
Kutengenezwa.
Sikutengenezwa? Nimemwambia mkuu wa wilaya anafahamu hili tatizo pamoja na mkuu wa mkoa, si ndio?
Ndio.
Namuomba mtu wa TARURA aje hapa.
Naitwa Viki Chisoma, niko TARURA. Na hii barabara ina mkandarasi anaitwa BCI Holdings. Alichonga kama tulivyoona wote, alichonga barabara yote siku 3-4 zilizopita. Na ilikuwa tulikuja na mheshimiwa diwani na wenye viti tukachagua, maana barabara tuna kifusi cha kuweka kilomita 3 na barabara ina kilomita karibu 9. Kwa hiyo tukakubaliana tukachagua na eneo la kuweka. Sasa wakati ndo ana mobilize mitambo kupeleka mlimani na kutafuta magari aje kumwaga changarawe, ndo mvua zikaanza. Ndio maana tumekuja na changarawe, zinakuja kama tripu 5, sio moja mnayoiona. Itamwaga kwanza sehemu korofi, hata yeye anavyokuja na magari ili aweze kupita, maana kifusi anaanzia kule chini sokoni akiwa anapanda juu.
Kwa hiyo tumekuja na hicho kifusi na yeye pia arekebishe mahali atakapopita na magari makubwa ya changarawe. Kwa hali hii tukasema hivi vifusi vitasaidia. Moram tunachukua huko chini, inatakiwa ije hilo lobed linalobeba excavator. Sasa hata namna ya kupita, tukasema tupite tukague sehemu korofi. Sawa, wananchi itakuwa imesaidia, lakini na hata magari na lobed ya kupeleka vitu mlimani itakuwa imesaidia. Ndiyo nia yetu, kwa sababu mkuu, kwa hali hii tunatengenezaje? Maana wanataka tuchukue moram mlimani ule, na sisi tumekubali, lakini sasa tunapitaje kwenda kule na barabara imefungwa?
Kwa sababu nini kusudi la kufunga? Kusudi la kufunga ili muweze kusaidika kwa jambo ambalo pia linawezekana pia limeshindikana kwa muda mrefu. Na naomba wananchi pamoja na wakuu wote mlioko hapa muweze kutusikiliza. Mnaweza mkasema kwa nini hamjaonekana tangu asubuhi, lakini hatujaonekana tangu asubuhi kutokana na kwamba tunaelewa adha ambao pia jana tulipata hapa tukipita tukielekea kwenye kikao cha ODC kwa ajili ya kutafuta suluhu ya hii swala la mkandarasi kupewa kazi ya kufanya barabarani na kufikia kwamba hatua ya kwamba hawezi kufanya kwa muda ambao unatakiwa. Hata hapo nyuma pia kulitokea jua ambayo ingetosha ule mkandarasi kufanya kazi hii ambayo pia ilikuwa iko nje ya hatua zake. Lakini baada ya hapo jana tulikaa kikao cha ODC tukakubaliana kwamba watu ambao pia walikuwa wanakusudia kuja kufunga barabara, kwa sababu tulipata taarifa kuanzia jana kwamba kuna hatua ambayo pia wananchi wanataka kuchukua. Lakini kutokana na hili ambalo pia hatukujua kwamba nani alikuwa kusudi kubwa alichukua hatua ya kutaka kufunga, lakini sisi tulichukua hatua ya kujiandaa kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya hapa, kujua kwa nini mkandarasi hawezi kuchukua hatua hii ya kutengeneza barabara kwa wakati ambao pia amepangiwa. Lakini leo asubuhi tukasikia kwamba barabara imefungwa. Tuliendelea kutafuta kwamba kwa nini inafungwa, lakini tulijua kwamba inafungwa kwa sababu wananchi wanaendelea kuteseka, hawezi kufanya, na ni bora pia wangefunga ili pia yule ambao ni mkandarasi ambaye anaitwa Mvungi aweze kuonekana na kueleza sababu za yeye kuchukua hatua ya polepole bila kufanya kazi kwa muda ambao amepewa. Lakini baada ya hapo muda ambao pia ilikuwa natafuta suluhu, mimi kama mwenyekiti wa eneo hili nilijaribu kuongea na meya wa jiji kwamba meya, kama wewe meya, je, kwa nini wewe hatua hizi ambazo pia barabara inatengenezwa na iko chini yako, kwa nini isitengenezwe kwa wakati? Lakini alichukua hatua ya kuomba radhi, kujua kwamba yeye hakujua kwamba barabara ilikuwa inatengenezwa kwa hatua ndogo ndogo ambazo pia haziwezi kutosha kwa muda ambao pia huyo mkandarasi amechukua hatua ya kwamba kuchukua contract ya kutengeneza barabara. Lakini alichoomba, aliniambia kwamba nije hapa mbele yenu niwaombe radhi. Baada ya kuwaomba radhi, amesema kwamba ata greda ije sasa hivi ije ifungue barabara baada ya nyie kukubali kwamba ifunguliwe na vifusi viendelee kuja kwa ajili ya kuweka zile sehemu korofi na itengenezwe kuanzia hivi sasa nje ya mkandarasi, sio nje, sio kazi ya mkandarasi ambayo yeye ameleta mawe kujaza barabarani na kunyima wananchi hata kupita yale maeneo ambayo alikuwa anapitika kwa wakati wote. Mkandarasi ndio wa hatua ambayo hafanyi kazi kwa ipasavyo, kwa sababu mimi nilishaongea naye nikamuuliza, ndugu mkandarasi, ulikata bomba ya wananchi ambayo inakwenda kwenye mtaa wangu, lakini unachukua siku 3-4 watu wanaendelea kukaa bila kunywa maji, lakini wewe unaendelea kufanya kazi yako. Kama unafanya kazi yako polepole, endelea, nenda nitengenezee nani mabomba ya wananchi wangu ili waendelee kupata maji. Lakini mkandarasi huyo huyo hajaweza kufanya kwa wakati, alikuja kuunga maji, sijui ni yeye hata ndio ameunga, kwa sababu ilikuja kuungwa muda mbali sana. Lakini kwa kweli mimi niwaambie kwamba mkandarasi hafai kupewa kazi kwa sababu yeye anafanya kwa jinsi anavyotaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.